Inakuwaje ndugu zanguni? Ni Eli Phaz tena kwa mara nyingine, tunaendelea na mafunzo yetu ambayo ya kuzijua kodi zilizokuwepo katika key zote 12, na sasa hivi tunaenda kwenye somo la pili ambalo ni key ya C sharp, ambayo ni C sharp namna hii. Sasa katika key ya C sharp huwezi kupata open chord kama ni mtu ambaye umezoea kupiga zile open chord C za hivi, huwezi kupata open chord katika key ya C sharp, lazima zote ziwe ni bar chord. Kwa kitu kingine watu wengine wanachokifanya ndo lazima ununue hii hapa kapo ambayo itakusaidia. Kwa hiyo unachokifanya, kumbuka katika C ili hapa ili kidude kama kimekushikia nyuzi. Kwa hiyo unachokifanya ile kapo inakusaidia tu, umepandisha kimoja juu, kwa hiyo unaweka hii hapa kapo inakushikia namna hii. Kwa hiyo basi unaendelea kupiga vile vile kama zile C. Kwa hiyo hapa tunapo katika C ya C sharp. C sharp ni kwamba ni C sharp ni kwamba umepandisha juu, yani sharp ni kama vile umepandisha juu, yani kimoja ndio hapo kutoka hapo kwenye C sharp. Kwa hiyo kama unaweza kupiga zile kodi tu za ambazo katika key ya C sharp, kwa unaweza kuzifanya vile vile. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndani ya key ya C sharp tuna C sharp, D sharp, F, F sharp, G sharp, A sharp, C, C sharp na kodi zake ndio hizo moja. Alafu tunakuja kwenye nini hii hapa D sharp minor, alafu tunakuja kwenye F minor, alafu tunakuja kwenye F sharp major, sharp major, A sharp minor, kuja kwenye C diminished au namna hii, alafu tunarudi kwenye C sharp major. Kwa hiyo vile vile tunaweza tukaenda kwenye C sharp au shapite pale. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo hapo ndo kodi ambazo unazipata katika key ya C sharp. Ni rahisi tuna unapandisha shape. Ndugu zangu, kama hujasubscribe hakikisha una subscribe ili nikiachia video nyingine uweze kujulishwa. Na sasa tunaenda katika key ya D major. Tuonane kwa video nyingine. Asante.